Katika mwaka wa fedha 2023/2024 Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilikasimia kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 123.8. Hizi fedha zinajumuisha vyanzo mbalimbali vya mapato, na kwa kipindi cha Julai hadi Juni 23/24 jumla ya shilingi bilioni 131.4 zimekusanywa, ambao ni sawa na asilimia 106 ya lengo. Na hii ndio ile hoja yangu ya kwanza niliposema kwamba Mheshimiwa Rais kaweza kutoa fedha nyingine nje ya bajeti, ndio maana tumeweza kuzidi lengo la makisio. Sasa tuje kwenye hoja ya msingi kwa upande wa mapato ya ndani ya jiji. Tulikasimia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 50, na kwa kipindi cha miezi 12 tumeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 51 sawa na asilimia 103. Kwa kweli tujipongeze kwenye hili. Faida ya hii tumeiona katika mwaka ambao tumepeleka fedha nyingi sana za mapato ya ndani kwenye miradi ya maendeleo. Huu pia ni mwaka mmojawapo. Sasa kwenye hili rai yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha zimeenda kwenye facilities kwenye kipindi cha mwezi wa 6 mwishoni hadi mwezi wa 7. Zile fedha bado hazijatumika. Na kwa kufuatilia sheria ya budget namba 11 ya mwaka 2015 pamoja na kanuni zake, inatutaka fedha zote zilizovuka mwaka zitumike ndani ya kipindi cha miezi mitatu ya kwanza. Nitoe rai tushirikiane kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa ni mashahidi, shule nyingi za msingi zimefunguliwa zipatazo 5 katika mwaka uliopita, na hii ni mojawapo ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoa elimu iliyo bora na karibu kwa wananchi, na hili tutaendelea kulisimamia Mheshimiwa Mwenyekiti. Baada ya maelezo hayo, tunakuja kuangalia katika mwaka wa fedha 2024/25 Halmashauri ya Jiji kupitia mapato yake ya ndani imekasimia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 62. Tuna kazi ya kuhakikisha kiasi tulichokipangia tunakikusanya na kukifikia ili tuweze kutoa huduma sahihi kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakumbuka tunaelekea kwenye zoezi la uchaguzi. Kama jiji tumeshaanza maandalizi ya kazi hiyo, na tunasema kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu kwa maendeleo na mustakabali wa taifa letu.